HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Mungu akiwa upande wetu, hatutoishi kwa mashaka. Hakuna mtumishi aliye na mamlaka ya kusema yeye ndiye ana wokovu wa mikono ya wa mioyo na roho za watu. Hapana. Mungu humpa mtumishi mamlaka ya kwenda kulitangaza neno lake. Na hapa Yesu alipoingia ndani ya sinagogi alitangaza nini? Neno. Amen. Haya wanaoyafanya sio neno la Mungu, ni biashara yao. Mtu akuuzie stika akwambie ni zindiko la upako, huyu ni mganga wa kienyeji. Amen. Mtu akuuzie maji, mafuta, asali, nguo ya ndani, huu ni uganga. Mbona korona haiogopi uganga huu? Kwa nini? Kwa sababu hamna moto wa kuichoma korona. Haleluya! Lakini watu hawa wangekuwa na roho wa Bwana akiwa juu yao. Oh, nasema narudia tena, oh, tarakimu sita, herufi sita zingefutwa kwenye maisha ya kila mmoja, ila dunia haitaki dunia kujua kwamba Mungu anaweza. Ila nawaambieni, Mungu anaweza. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu anaweza kukuponya, Mungu anaweza kukuokoa, Mungu anaweza kukufufua. Kama amemtoa Lazaro aliye kaburini, atashindwaje kukuponya na homa na mafua na kikohozi? Hawezi kushindwa. Lakini nani amesimama upande wa Mungu? Aliye madhabahuni, yeye haangalii kazi aliyopewa, anaangalia handbag yako, mfuko wako una nini. Kila akizungumzia sadaka anakazia pale penye sadaka, lakini penye neno la kuponya, la kukufanya uimarike, kumsubiria aliyekufia, aliyekununua, hawezi kulikazia. Amen, amen. Wana maneno yao yanaowafeva katika Biblia. Ubaba wa kiroho mtakesha, sadaka mtakesha, limbuko mtakesha, zaka mtakesha, lakini kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia mwaka wa Bwana, kuwarejesha watu wakatubu dhambi zao na kuziungama na kuacha njia zao, Bwana akaiponya nchi. Hapana, wao wanaangalia wepesi. Leo haleluya, tanuri la moto limesimama, akiwepo nabii Tanzania ainuke tumuone, akiwepo mtume, akiwepo kuhani, akiwepo bishop, ainuke tumuone. Haleluya! Oh, natangaza kwa sababu ninaelewa utukufu wa Bwana unavyotenda kazi. Hautishiki na homa, hautishiki na mafua, hautishiki na kikohozi, hautishiki na jina. Utukufu wa Bwana uliopasua bahari ya Shamu, haleluya, uliopiga mwamba ukatoa moshi, uliofuta Wayebusi ukafuta mataifa yote yaliyokuwa katika milki Bwana aliyomwahidi Ibrahim akayafuta, akawamilikisha watu wake. Hawezi kushinda. Hesabu mataifa yao, nayo yalikuwa sita. Yahesabu vizuri. Iweje leo ashindwe kufuta neno limeandikwa kwa tarakimu ngapi? Sita kwenye maisha yetu. Na watu wameomba, kila mmoja akamuita Mungu wake, kila mmoja alikuwa anamuita nani? Mungu wake. Lakini Mungu wenu yuko wapi? Kwa manabii yuko wapi? Wengine tumewaona wamejiselfisha tu. Mbona jahazi linazama manabii? Mbona jahazi shehena inazama? Oh, ni kwa sababu hawana maagizo. Aliyekuwa na maagizo ya Ninawi ni mmoja tu ambaye anaitwa Yona. Haleluya! Na walipompata Yona, solution ikapatikana. Na kama wasipompata Yona, hakuna solution. Haleluya! Wasipompata Yona, hakuna kinachoendelea, ni porojo tu za kupiga picha wapi? Kwenye mitandao ya nini, ya kijamii, kujionyesha wanajua kuomba kwa lugha zote, lakini kuomba kwa lugha zote sio kuwa na Mungu. Amena. Watu waliomba, lakini majibu hayakupatikana. Zoruba ikawa kali. Na leo ninawaambia manabii, mitume, makuhani, maaskofu, wachungaji, zoruba imekuwa kali nchini. Itaondokaje zoruba kali? Amena. Kiongozi alijua nikiacha hawa watu wa roho wakiwa wanaomba, Bwana anaweza akasikia, kwa sababu anaona wanakemea mapepo. Na alishawaambia haka ni kama kapepo, Basi nyinyi msimame upande huu, kwa sababu kwanza hakaeleweki kanavyomuingia mtu, na pepo haeleweki anavyomuingia mtu. Haleluya! Na haya maradhi haeleweki yanavyomfikia mtu, kumbe ni kapepo. Amen. Akaona hapana, nikiwafungia hawa jamaa wasiendelee kumwabudu Mungu, haka kapepo katasambaa kwa watu wengi. Amen, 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 amen. Basi amezidi kusimama kama kiongozi, si kama mtumishi, hapana, kama kiongozi ambaye Bwana amempa nafasi ya kuongoza. Amen, amen. Amesimama kama mtawala ambaye yuko sehemu yake, anakuwa anawaambia jamani, msifunge maeneo ya ibada, kwa sababu hao jamaa kazi yao ni kukemea nini? Mapepo. Na hata ni kama kapepo, lakini kapepo kenyewe kanawagomea manabii. Nasikia tu ni nabii nasema nabii akiwepo nchini, leta solution. Haleluya! Kwa sababu unapoachilia nguvu ya Mungu ndani ya mwili wa mtu, inamaanisha unatuma moto ndani ya mwili wa mtu, unaingia, unakagua, unachoma kilichoko ndani, moyo unapata moto, roho inapata moto, nafsi inapata moto, damu inachemka, mapepo yanatimka mle ndani, yanakuja nje, kwa sababu kuna moto wa hatari unakuja. Na hali yote inayoleta baridi ndani ya mwili inaomba joto. Amen, amen, amen. Hapo ungeona Tanzania inaendelea kupeta tu. Unaposikia mafua, homa, kichwa, mtafute Mungu. Mtafute nani? Mungu kwanza. Kabla hujaanza kuhahaha, tafuta Mungu. Lakini uwe na uhakika na nani unayempelekea tatizo lako.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.